Yaani sielewi kabisa mwanangu.
Mama, hawatasikia.
Feriha.
Nakuapia mama, sijafanya kitu chochote kibaya. Ni rafiki tu. Nakuapia mama.
Feriha, mwanangu, utajutia tena kwa sababu ya tabia yako kukosa umakini. Sawa, utajutia, lakini mimi ninaumia zaidi. Nitapata pressure, nitakuwa nalia tena Feriha. Ah, unataka kuniua Feriha. Nalia kwa sababu yako. Oh. Feriha, Feriha. Ah, nitamwambia nini? Nitamwambia nini mama yako? Mungu wangu nipe uvumilivu. Mungu nipe uvumilivu mimi sasa. Nipe nguvu mimi Mungu wangu. Chansu, haya mambo nimechoka. Unawakariri sasa eh? Ah, mwalimu wako amefika. Nenda kafungue mlango. Halafu umsahau Feriha na huu upuuzi wako wote.
Lara,
Naomba unisaidie jambo moja.
umeona? Ni upuuzi kabisa. Feriha Nadir, mpinzani wake wa kwanza Sash.
Unasemaje?
Feriha ametokea kwenye jarida. Amekutwa kimahaba akiwa na mtoto wa mwanasiasa. Labda ulishawahi kumsikia huyu mtu kabla. Koray Onat.
Ah, kweli namkumbuka, niliwahi kumuona kule Hills.
Hills, kweli? Kule kwa kina Emir Sarafolu. Oh, inaonekana hawa watu wanakuwaga pamoja muda wote, si ndio?
Ah, hata kama hanihusu. Ah, msaidizi wetu hayupo, kuna mzigo utaletwa. Nimemwambia ulete hapa kwa sababu wewe upo nyumbani muda wote.
Ah,
Ha, kwa heri.
Koray Onat. Ngoja tuone kama anamjua Emir.
Umempata? Haya, subiri kidogo. Naandika jina lake. Nani vile? Taja tena. Metin Korkmaz 0530.
Siwezi kuingia.
Ha? Unaongea vitu gani?
Siwezi kuingia huko. Namfahamu mmiliki wa hiyo hoteli. Tunaishi naye jirani. Nikiingia kule nimekwisha. Nimekwisha.
Na usipoingia umekwisha vile vile. Unasubiriwa kule mwanangu. Asa mimi namwambiaje? Mtoto akija kazi anaogopa kuingia.
Mwanangu, nimesema siwezi kuingia.
Ah, huwezi eh? Kama huwezi nipe pesa yangu. Sasa kwa nini nilitumia pesa yangu nyingi kuonekana hivyo ulivyo eh? Nimewekeza pesa zangu kwako. Unajua nini? Nitakuja nyumbani kwenu kudai pesa zangu.
Feriha, uko sawa?
Yeye ndo amemuingiza babake kwenye hili. Nitaharibu mambo yangu, nikose kila kitu. Anakuja nakata simu. Koray, samahani sana. Samahani, tumekuchukiza sana. Nilitaka kukupigia kabla sijaziweka zile picha, ila sikuweza kukupata.
Nani alikutuma ufanye hivi?
Hatuwezi kutaja vyanzo vyetu vya habari.
Naomba uniletee maji ya kunywa.
Hande, mbona leo umerudi nyumbani mapema?
Shikamoo mama.
Kuna tatizo gani?
Hakuna. Hapana, hakuna kitu chochote.
Unataka tuende shopping au tukaangalie movie tukitoka tukale sehemu?
Hapana mama, sitaki kutoka. Hata hivyo naondoka muda si mrefu, naenda kumwona Koray.
Nimemuona kwenye gazeti leo asubuhi. Yupo na mpenzi wake, binti mzuri kweli. Unamfahamu?
Namfahamu. Na wala sio mpenzi wake. Ni mmoja wa visichana vyake.
Oh, nilifikiri labda mahusiano yao ni serious.
Wala sio serious. Huyo ndo Koray bwana. Wa kubadilisha badilisha wasichana kila siku. Na kuna wasichana wengi sana wanamfanya awe busy. Unajua anavyosema kuhusu wao? Kama umekuja kwangu unajua mwisho wake ukoje. Yeye ndo mwenye bahati maana amekuwa maarufu sana. Atakuwa maarufu sana chuo.
Huyu Koray ni kijana mzuri tu, lakini hatujawahi kumuona na msichana mzuri miaka yote hii.